Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Naitwa Mchungaji Daudi Maira Magolima kutoka kanisa la Mennonite Tanzania, Dayosisi ya Mashariki, Jimbo la Kisota. Tuko mahali hapa tunamsifu Mungu, tunamwabudu Mungu siku ya Jumatano kuanzia saa 10:30 hadi saa 12 na siku ya Jumapili kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 6 mchana. Bado ninaendelea na aina 7 za silaha ambazo Paulo anatuambia sisi wa Kristo tuwe na silaha kamili za Mungu. Na akasema silaha hizi kamili za Mungu ziko 7. Kwenye kipengele hiki ambacho ninaongea. Zipo silaha nyingi, nyingi sana tofauti tofauti, lakini kwenye hiki kipengele ninaongea silaha 7. Sasa nimeongea silaha 7, nikaongea katika neno kweli, nikaongea neno haki na nikaongea katika neno Injili, kwamba sisi kama Wakristo, kama watoto wa Mungu, kama wana wa Mungu, yatupasa kuieneza Injili ya kweli, kuihubiri Injili ya kweli, kuifundisha Injili ya kweli. Unapofundisha Injili ya kweli, unapohubiri Injili ya kweli, unapotafakari Injili ya kweli kwa watu wa Mungu, ukawaelezea ukweli wa Injili, ukaelezea ukweli wa kuhubiri neno la Mungu, unajiwekea heshima kubwa sana kwenye ufalme wa Mungu, kwenye utawala wa Mungu. Na nikasema ni silaha mojawapo ambayo unapozungumza katika kweli kwenye Injili, ukahubiri katika Injili ya kweli, ukafundisha katika Injili ya kweli, na watu wakaelewa ukweli wa Injili, maana yake unabomoa kwenye ufalme wa giza, unaangamiza ufalme wa giza, unateketeza ufalme wa giza, kwa sababu Mungu wetu, mtawala wetu, anataka tuieneze Injili ya kweli, tuihubiri habari njema ya kweli. Tunapoihubiri habari njema katika kweli, tunapofundisha habari njema katika kweli, tunajiwekea heshima kubwa mbele za Mungu, tunaaminika mbele za Mungu, na Mungu lazima atuheshimu na lazima Mungu atutambue. Ndugu mpendwa, katika siku ya leo ninaongeza silaha nyingine. Najua maneno haya unaweza ukawa unayaelewa maana kwenye sehemu zingine, lakini maneno haya ninayaongea, ninayafundisha tu kidogo kwenye silaha ambazo Paulo anatuambia silaha tunazotakiwa kuwa nazo ni silaha kamili zinazotokana na Mungu. Na silaha hizi zinazotokana na Mungu, jambo lingine la nne ni neno wokovu. Wokovu. Wokovu ni kitu cha muhimu sana. Anayeweza kulea wokovu kwenye maisha yake, anayeweza kutunza wokovu. Ukijua uwezo wa kutunza wokovu, ukajua kulea wokovu kwenye maisha yako, ndugu mpendwa, ni silaha kubwa sana. Ukijua kuhifadhi wokovu, ukijua kutunza wokovu, ukijua kulea wokovu, ukijua kuukulia wokovu, oh, Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakuheshimisha sana, Mungu atakuthamini sana, Mungu atakuona wewe ni mtu wa muhimu sana kwenye ulimwengu wa roho. Mungu atakuheshimisha sana. Wewe utakuwa ni miongoni mwa wale ambao ikifika kwenye kipengele cha wokovu, wale wanaojua kutunza wokovu, wanaojua kukulia wokovu, wanaojua kulea wokovu kwenye maisha yao. Wokovu ni kitu cha thamani sana. Wengine wanachezea wokovu, eti wanaokoka, wakiamua kuokoka wanafanya mambo ya kijinga, ya kipuuzi, ya kipumbavu, hawathamini tena wokovu. Ndugu mpendwa, wokovu ukijua kuulea, ukijua kuutunza, ingawa kuna gharama kubwa kulea wokovu, kuutunza wokovu, lakini ukijua kuutunza, maana wokovu ni process, hatua kwa hatua. Wokovu Kwenye hali ya kawaida umegawanyika katika sehemu kuu tatu: wakati uliopita, wakati uliopo na unaoendelea hadi pale Yesu atakapokuja, na ni ujao. Kwa hiyo kuna wakati uliopita, wakati uliopo na unaoendelea, yaani wakati uliopo unaoendelea na wakati ujao. Watu wengi wameamini kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yao. Hakuna asiyeamini. Kila mmoja anaamini kwamba Yesu alikufa na kufufuka, sasa ni Bwana na Mwokozi kwenye maisha yao. Hata mimi ninaamini hivyo, hata wewe unaamini hivyo. Na hakuna asiyeamini. Hata wale walioamua kupinga kazi ya Mungu wanaamini hivyo na wameshakwisha kuamini. Lakini wakati huu tulionao na tunaoendelea kuwa nao, ndipo kuna changamoto. Hapa ndipo kipimo cha Mungu anapotuangalia, Mungu anapotutazama, Mungu anapotuona. Kwenye wokovu uliopo na unaoendelea ndipo kuna kipimo. Kama wewe na mimi tunajua kuutunza wokovu, tunajua kuulea wokovu, tunauthamini wokovu. Ni kweli sisi ni binadamu, tunatenda dhambi, yaani tunafanya dhambi kwa kutenda, tunafanya dhambi kwa kutamka, kwa kuwaza, kwa kufikiria, kwa kutamani. Wengine wanadhani kutenda dhambi ni kufanya tendo tu, kwamba usipotenda wewe hujatenda dhambi. Hata kutamani tu kutoka moyoni umeshatenda dhambi, unafikiria kutoka moyoni umeshatenda dhambi. Hapo ndipo unapotengeneza toba. Na ndio maana kwenye maisha ya Mkristo anayetambua, anayejijua, anayejielewa, kila siku kwenye maisha yake ni kutengeneza, ni kutubu, ni kujiosha, ni kujisafisha, ni kujitakasa, ila kila wakati Mungu amuhesabie haki ya kuitwa mwana wa Mungu. Kama Mungu hajamuhesabia haki, maana yake huyo ni mwenye dhambi. Unaposamehewa dhambi ndipo unahesabiwa haki. Kwa hiyo ukijua jinsi ya kutunza wokovu, ukijua jinsi ya kulea wokovu, yaani ukiona unakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu unatengeneza maisha yako. Ukiona unatamka vibaya, unazungumza vibaya, unatubu. Unajiosha, unajisafisha, unajitakasa kama Daudi alivyojiosha, alivyojisafisha, alivyojitakasa. Anasema, Bwana unioshe, unisafishe, niwe mweupe kama theluji. Unapata kibali, unapata silaha ya wokovu ambayo kwenye ulimwengu wa kiroho ambako kuna vita vya kiroho, wokovu ni silaha mojawapo unayoweza ukaitumia kumshambulia shetani. Yaani shetani anapokuangalia, anapokuchunguza, anakuta kwenye wokovu huko vizuri. Kuna watu wanaosema eti kama hujafa wewe hujaokoka. Aliyekwambia ni nani? Unaokoka umekufa. Mtu anaokoka akiwa hai. Ukifa faili linasimama, linafungwa. Shetani alipokwenda kwa Yesu, mwanaume amefunga, anamkuta yuko vizuri kwenye wokovu. Shetani hakupata nafasi ya kumuingilia na kumshawishi Yesu atende dhambi.
Alijua kuutunza wokovu wake, alijua kuulea wokovu wake, alijua kuuthamini wokovu wake. Hautaweza kuutunza wokovu vizuri na kuuthamini kama wewe sio msomaji wa neno. Yesu alitunza wokovu wake, alithamini wokovu wake, na leo tunauona ni bora kwa sababu alikuwa anajua maandiko. Maandiko ndiyo yaliyomwezesha Yesu kumshinda shetani. Shetani alivyokuja kumtoa kwenye uso wa Mungu, alivyokuja kumshawishi ili aweze kumwasi Mungu, aweze kumkana Mungu kwa sababu tu ya mkate, kwa sababu tu ya miliki, kwa sababu ya kutaka kuheshimiwa. Yesu alikataa. Maana yake Yesu alithamini wokovu aliokuwa ameshakwisha kuupokea. Kuna watu hatuthamini wokovu ambao tumeupata. Kumbuka, wokovu tumeupata kwa neema. Kuna mtu amekufa kwa ajili yako, kwa ajili yangu, lakini kwa nini hauthamini? Ndugu mpendwa, asubuhi njema, ninakusihi na kukushauri kwamba wokovu ni silaha mojawapo ambayo ukiipata kwenye ulimwengu wa roho unatembea vizuri. Vita vilivyoko kwenye ulimwengu wa roho vikiinuka juu yako, vikijidhihirisha juu yako, unakutana umevaa ngao ya wokovu kwenye maisha yako inayokuwezesha kwenda kwenye vita, kwenda kwenye ulimwengu wa roho. Unamshambulia shetani, unamwangamiza shetani na majeshi yake yote, unayateketeza katika jina la Yesu. Hata kugusa na wale maakara wake hawataweza kukufikia, maana anakuja. Silaha mojawapo ya wokovu inakuwezesha kupita hata mahali ambapo kuna majini yaliyofugwa, hata mahali ambapo kuna vikao vya kichawi, wewe unapita, maana wewe uko sawa kwenye wokovu katika jina la Yesu Kristo uliye hai. Wokovu unaokuwezesha kuwa imara, kuwa jasiri, kuwa na nguvu ya kuweza kumjibu shetani kitu chochote unachotaka kumjibu katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Mungu akupiganie, Mungu akusafishe. Kama ulikuwa haujui, wokovu tuliopewa ni silaha mojawapo ya Yesu, ni kitu cha muhimu sana kwenye ulimwengu wa roho. Ni silaha mojawapo ambayo tunahitaji kuitumia kuhakikisha tunashinda vita vya kiroho katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Baraka za Mungu zikakufunike na kukulinda na kukupigania na kukutetea. Naomba na kuamini. Amen.